Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ebwana, LAVALAVA featuring Rayvany, Tekenya official music video is out. Yani moja kati ya collab ambazo zilisubiriwa kwa hamu. Nakumbuka imekuwa ni kipindi kirefu sasa tokea wameanza kutangaza kwamba kuna collab ambayo inakuja baina ya LAVALAVA na Rayvany. Mpaka sasa hivi ni zaidi ya miezi miwili. Yani tokea nimeanza kusikiliza hapa imenichukua zaidi ya miezi miwili kuja kuiona leo hii ngoma ikiwa imetoka. Kwa wale ambao mfahamu ni kwamba LAVALAVA amekuwa ni moja kati ya waimbaji ambao wanatoka kipekee zaidi. Tumezoea sana kumwona analialia karibia kwenye kila wimbo ambao anakuwa ameuachilia, lakini leo tumemwona akiwa kwenye engo nyingine kabisa. Leo tunamwona LAVALAVA akiwa tena amekuja kitofauti kwenye mfumo wa mziki ambao kuna wimbo fulani hivi ambao unaitwa Go Gaga. Last time pia ilikuwa ni moja kati ya nyimbo ambazo LAVALAVA alizitoa na zikawa zina bamba zaidi Tanzania. Leo Tekenya, LAVALAVA featuring Rayvany, wimbo ambao unakuchambulia vita ambavyo vimejitokeza, lakini pia namna ambavyo mapokezi yamekuwa ni ya kitofauti kidogo. Hivi ndivyo ambavyo LAVALAVA na Rayvany wamefanya. Wimbo tokea umetoka mpaka mimi nauona hapa una dakika 48, lakini mapokezi yake yamekuwa sio haba. Wimbo umejaliwa kuwa na watu wapatao 35,497 ambao wameshautazama ndani ya dakika hizi, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambazo ni fupi. Sijajua ni kwa nini sasa hivi watu wamekuwa na kasumba ya kutoa nyimbo fupi sana. LAVALAVA ametoa wimbo wenye dakika 2 na sekunde 59, kidogo tu tuwe dakika 3, lakini nimeangalia pia nyimbo ambazo zimetoka. Mfano Tanasha ameachia wimbo juzi ambao ulikuwa na dakika 2 pia. Last time tumeona wimbo kutoka kwa Harmonize dakika 2 tena. Wimbo kutoka kwa Chibu Baba Lao hivyo. Lakini tukiangalia pia kwa wasanii wengine kama Rich Mavoko, maybe Denzaki, namna ambavyo anafanya, wale wakubwa wakubwa kina Jokes na watu wengine, Alikiba na Kings Music nzima sasa hivi wote wanatoa nyimbo fupi. Maybe huenda kuna siri hapa ipo, basi nitaulizia kwa has_billion hapa, then nikipata siri nitaileta pia kwenu mweze ufahamu kwa nini huwa wanatoa nyimbo fupi siku hizi. LAVALAVA ndani ya hizi dakika bwana, mara baada ya kunyakua watu wapatao 35,000 amekuwa na likes zipatazo 4932, lakini pia kuna watu wapatao 147 ambao hawajapenda kabisa kila ambacho amekifanya. Yani watu wanaona du, mbona anazingua huyu, yani mbona anafanya kitu ambacho hatukitaki. Watu 147 kati ya watu 35,000 na watu 4900 wameshapenda kila ambacho LAVALAVA ameweza kukiimba. Lakini pia comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano mpaka sasa hivi nimesogeza comment zipatazo 2603 comment za watu ambao wameweza kwenda kwenye page mama zaidi ile ya LAVALAVA na kuamua kucomment kwa kile ambacho wao wamekiona ni sahihi zaidi. Tekenya, LAVALAVA featuring Rayvany ndo habari ya mjini. Lakini pia kwa ndani nimeona location zao zote ni za nje. Location kubwa zaidi ni za nje. Location za ndani ni chache sana. Location ambayo nimemwona tu LAVALAVA pamoja na Rayvany, kama hapa navyoangalia namuona LAVALAVA pamoja na Rayvany wako na nguo fulani hivi ambazo wote wamevaa nguo white, lakini wako kwenye chumba ambacho kimenakshiwa kidogo na rangi fulani hivi ambazo hii hapa sio njano, lakini pia ni kama pinki fulani hivi niseme, yeah. Wamenakshiwa na rangi kama hizo, lakini pia mazingira yamenakshiwa vizuri, viti fulani hivi. Maisha yanaendelea na wimbo unasikika karibia kwenye kila sehemu ya HB Media. Nimepata airtime pia kuweza kuangalia watu ambao wameshirikishwa kwenye huu wimbo. Nimeona madensa ni wengi, na miongoni mwa madensa ambao nawaona hapa ni madensa hao ambao wameweza kuonekana kwenye baadhi ya video pia za LAVALAVA. Kwa mfano kuna huyu dada ambaye amevalia miwani mikubwa. Nadhani kama umeangalia hizi slide ambazo zinapita kwenye hii video, basi utakuwa ni moja kati ya watu ambao huenda ulishawahi kumuona kwenye video nyingine ya LAVALAVA pia. Lakini kama itoshi, nimejaribu kuangalia pia namna ambavyo watu walikuwa na dance hapa.
LAVALAVA na ile gang yake kabisa, The Bite Gang, naona wanafanya vizuri, wanafanya poa, wanasaidiana kwa namna moja ama nyingine, na hili ni jambo ambalo linawafanya waweze kufanya kazi nzuri zaidi. E bwana, hivyo ndio vitu ambavyo vimejitokeza kwenye huyu wimbo wa LAVALAVA ambao anaenda kwa jina la Tekenya akimshirikisha Rayvany. Ndio miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona vikiwa vinafanya vizuri zaidi. Niambie kwa upande wako wewe, ni kitu gani ambacho umekiona kwenye huu wimbo? LAVALAVA amefanya poa zaidi ama Rayvany ndiye ambaye amefunika? Lakini unahisi hizi ngoma LAVALAVA akitoa nyimbo za design hii zinaweza zikamfikisha popote pale? Unaweza ukaachia njia yako ya comment, I mean, unaweza ukaachia ujumbe wako kwa njia ya comment and has been nitahakikisha pia naupitia ili kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Endelea kutune in hapa ndani ya HB TV kwa ajili ya kujipatia updates nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Design kama inakuja inakataa hivi.
Inakuja inakataa hivi.
Yo, naitwa Nicky Nyash, ni mwimbaji pia ni mtunzi wa nyimbo ya Tango ambayo nyimbo yangu imechukuliwa na Brother Ommy. Tuungane wote kwa pamoja kuangalia HB TV. Design kama inakuja inakataa hivi. Yeah, usikose.